We love you.
Tukupenda.
We love you.
Tunakupenda.
Thank you for loving us.
Asante kwa kutupenda.
Thank you for accepting us.
Asante kwa kutukubali.
Thank you.
Asante.
Thank you that you are not ashamed to call us your brethren.
Asante ya kwamba huoni haya kutuita ndugu zako.
What a privilege, what an honor.
Tunka heshima iliyoje
Hey, that you have made us your brethren.
kwamba umetufanya kuwa ndugu zako.
We love you, Lord.
Tukupenda Bwana.
And now as we sit down, and as you bring forth your word through your servant,
Na sasa tunaponena neno lako kupitia kwa mtumishi, hilo neno ambalo umeinua juu ya jina lako, hilo neno ambalo unaitazamia kulitimiza.
that word that you have exalted above your name, that word that you are watching over to perform. Lord, I pray in the name of Jesus, let the lips of your tongue of your servant be like a pen of a skillful writer.
Bwana, ninaomba kwa jina la Yesu, wacha midomo ya mtumishi wako Bwana iwe kama kalamu ya mwandishi supa,
Write into our hearts.
hata katika uandike katika mioyo yetu kwa jina la maana Yesu.
In Jesus' precious name. Let's put our hands together as we receive on this altar.
Piga makofi tunapopokea rafiki yangu Pastor Gray kuleta neno la Bwana.
My brother, my friend, the man of God, Pastor Gray, will bring the word. Amen and amen. Amen.
Hallelujah, amena, amen.
Amen.
Well, God bless you this morning.
Na wabariki asubuhi ya leo.
You can be seated in the house of the Lord.
Unaweza ukaketi katika nyumba ya Bwana.
Beautiful, beautiful congregation.
Vyema vyema na kongamano ambao ni bora.
You are a blessed people.
Nyinyi ni watu ambao mmebarikiwa.
I said you are a blessed people.
Nasema nyinyi watu mmebarikiwa.
Aren't you glad that you do not have a dead church this morning?
Tangaza
That your church is alive?
kwamba kanisa lako liko hai.
Aren't you glad
Je, hamna furaha
that you have a man of God
ya kwamba mna mtu wa Mungu na mwanamke mtu wa Mungu ambao wanakuongoza na wanawaelekeza na wanawachunga?
and a woman of God who leads you and guides you and watch over you? It really blessed my heart
Kwa hakika wamebariki moyo wangu
to watch you honor the children
na kutazama kile ambacho mnafanya na vijana,
and the young people, that they are honored
ya kwamba wamejitokeza
and they are respected
na wamejitoa
and they respect your pastor back.
na wako na heshima na wanamheshimu mtumishi wenu.
How many of you know our young people, the young people,
Vijana
are worth investing in?
ni watu ambao ni wa kuwekeza ama wanastahili kuwekeza.
Amen?
Amena.
And thank you, Apostle, for allowing me to come this morning.
Asante mchungaji kwa kuniruhusu nije asubuhi ya leo.
And if you were here the first service,
Na wachache wenu wakawapa katika ibada ya kwanza.
I'm going to use the same text, Isaiah 43,
Na nitaenda kuyatumia maandiko yale Isaya ile 43,
but I only got a little ways through.
lakini tutapata njia zingine pale.
So if you have your Bibles, go to the book of Isaiah chapter 43.
Hivyo kama una Biblia yako unaweza fungua pamoja nami katika Isaya ile 43
Amen. We are going to go from there. Amen.
na tutaendelea kutoka pale.
As soon as I find it.
Amina.
There we go. There we go.
Na
All righty. Let's start at verse 43.
ko pale.
We're going to be starting at verse 2.
Na tutaanza kuanzia mstari ule wa pili.
Isn't God good?
Asi Mungu mwema.
Has God been good to anybody in here?
Je, Mungu amekuwa mwema kwa mtu fulani hapa?
I have one more service to do today
Niko na ibada moja zaidi ya kufanya siku ya leo baada ya hii.
after this one. And then I get on my airplane
Kisha baadaye nitaingia kwa ndege.
to fly back to the U.S.
Hili ni paya kurudi Marekani.
So I am so appreciative of this journey
Kwa hivyo niko natamani safari hii
that I get to preach to you this morning.
ya kwamba asubuhi ya leo nimepata kuwahubiria.
You know, anytime we gather together
Wajua kila wakati tunapojumuika pamoja
and we open that book,
na tunafungua kitabu Biblia,
the Bible, lives can be changed.
maisha yanabadilika.
This word is transformational.
Hii neno ni neno la kubadilisha.
The word of the Lord, the Bible says, shall stand.
Neno la Bwana, Biblia inasema ya kwamba itasimama.
Heaven and earth
Mbingu na nchi zitapita, bali neno langu itasimama.
will pass away, but my word shall stand. My word will be like the rain and like the dew.
Neno langu haitakuwa kama mvua na ni kama umande.
He said it will be sent forth,
Nasema ya kwamba itatumwa,
but it will not return void.
kwamba haitarudi tupu.
When a word is sent on an assignment,
Neno imepatiwa jukumu, iko na kazi ya kufanya.
it has a job to do. And the word this morning
Na neno asubuhi ya leo ina kazi ya kufanya.
has a job to do. So I'm going to send a word
Kwa hivyo nitaenda kulituma neno kwako asubuhi ya leo kwa jina la Yesu, na haitarudi bure.
to you this morning in the name of Jesus. And it will not return void. So know this.
Kwa hivyo jua hili
There's a word being sent to you
ya kwamba kuna neno ambayo inatumwa kwako, na hiyo neno iko na kazi ya kufanya, nawe utabarikiwa.
that has an assignment attached to it. And you will be blessed. Raise your hands and say, I'm ready to receive the infallible, inerrant
Inua mikono yako, sema niko tayari kupokea ile ambayo ya milele, neno la Bwana ambaye iko na uwezo kubadilisha maisha yangu, kubadilisha hali yangu, kubadilisha familia yangu.
Word of God, which is able to change my life, to change my circumstance, to change my family. And from this day forward, I will grab that word like it's mine.
Na kutoka siku hii kuendelea, hiyo neno itaivuta kama yangu.
Come on, reach up and grab it. Say, it's mine.
Aishike, asema ni yangu, ni yangu, ni yangu.
It's mine. It's mine. The devil can't have it.
Shetani hawezi akaipata.
It's my word.
Ni neno langu, ni wakati wangu, kwa ajili yangu, kwa ajili ya Mungu wangu.
It's my time for my thing, for my God. For there's a word coming to me now in the name of Jesus.
Kuna neno ambayo inanijia sasa kwa jina la Yesu.
It's a now word in a now season for a now time for me in Jesus' name.
Ni neno la saa hii, ni neno la majira haya, kwa ajili ya wakati huu, kwa ajili yangu, kwa jina la Yesu.
Give the Lord a big shout.
Ampatie Bwana shangwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Isaiah 43:2
Isaya ile 43 mstari wa pili
says, when thou,
inasema,
oh, you want to read with me? Go ahead, you can read with me.
omba baba, soma pamoja nami.
When thou passest through the waters, will be with thee. Through the rivers, they shall not overflow thee. When thou walkest through the fire, thou shalt not be burned, neither shall the flame kindle upon thee. Notice these words.
Yaweke maanani maneno haya
Pass through the waters,
ya kwamba kupita katika mito nitakuwa pamoja nawe, katika mito
I will be with thee. Through the rivers, they shall not overflow thee.
haitakugharikisha.
Walking through the fire,
Unatembea katikati ya moto
thou shalt not be burned, neither shall the flame kindle upon you.
haitakuteketeza, wala mwali wa moto hautakuunguza.
You know what that means?
Inamaanisha
You're fireproof.
ya kwamba wewe ni mtu ambaye hawezi chomeka.
You're fireproof. I said you're fireproof.
Nasema wewe ni mtu ambaye hawezi chomeka.
I said you're fireproof.
Wewe ni mtu ambaye hawezi chomeka.
Oh, I said you're fireproof.
Wewe ni mtu ambaye hawezi chomeka.
Come on, come on, man. You're fireproof.
Naam. Wewe ni mtu ambaye hawezi chomeka.
Woo!
Naam.
The title of my message this morning
Na ile mada ya ujumbe wangu asubuhi leo
is sometimes
ni kwamba wakati mwingine
the only way out of it
ile njia ya kutoka ni kupitia, ni kupita.
is through it. The only way out of it
Njia ya kutoka ndani yake ni kupitia.
is through it. Sometimes you want to be taken out of something,
Wakati mwingine hautaondolewa juu ya jambo fulani,
but I just read to you.
lakini utapitia.
You're going to pass through the waters,
Ya kwamba utapita katikati, asikukaa pale, kwa sababu nitakuwa pamoja nawe.
not stay there, because I will be with thee. If you go through the rivers,
Na unapopita katikati ya mito, ya kwamba itakugharikisha.
and they will not overflow thee. That means it's waters over your head.
Hiyo ni kumaanisha kwamba ni maji ambayo yako juu ya vichwa vyako, ya kwamba utagharikishwa,
He said, I'm not going to let you drown. You're not going to drown.
ya kwamba hautazama.
Do you remember Peter?
Je, unakumbuka Petro
Remember when Jesus came out walking on the fourth watch of the night?
wakati Yesu anatokea mwendo wa saa 10 pale asubuhi, na wakafikiri ya kwamba yeye ni pepo?
And they thought it was a spirit. And Peter said, the only disciple
Na Petro akasema, Ya mtume peke yake, mtume peke yake kasema, Bwana, kama ni wewe niambie nije, baada
the only one that said, Lord, if that's you, bid me to come out to where you are.
hivyo nitajua.
And Jesus said, come.
Na Yesu akasema, njoo.
I'm telling you, Jesus has confidence in you.
Naambia Yesu ako na ujasiri ndani yako.
And the Bible says, Peter came out to walk on the water where Jesus was,
Na Biblia inasema Petro akatoka kutembea juu ya maji, mahali ambapo Yesu alikuwa,
even though he saw the wind and the waves.
ingawaje aliona mawimbi na dhoruba.
And the Bible says he began to sink.
Na Biblia inasema ya kwamba akaanza kuzama.
Ah, but Jesus, remember, but Jesus took him by the hand
Yesu akamshika mkono wake na akamuinua na akamweka kwenye mashua.
and pulled him up and put him in the boat. Why is that important?
Kwa nini hiyo ni ya maana?
Because sometimes we're going to step out in faith and it seems like we start sinking.
Kwa sababu wakati mwingine nataka kupiga hatua ya imani na inakaa ni kama tunaanza kuzama, lakini napenda Yesu anaona imani yako ile kubwa ilivyo ama vile ndogo ilivyo, na akasema ya kwamba sitaacha uzame, na nitanyosha mkono wangu na wakati wako wa kuzama, maana niko pamoja nawe na nimejitoa ili niekese kwako.
But I love Jesus. He sees your faith, how great it is or how small it is. And he said, I will not let you drown. Hey, I will reach out a hand in your sinking season because I am with you and I am committed to invest in you. Because Peter, you're sinking now, but there's coming a time where people are going to ask, who do men say that I am?
Maana Petro, wewe unazama saa hii, lakini inafikia wakati ambao watu watauliza, je, watu wanasema mimi ni nani?
Some say that thou art John the Baptist.
Hakuacha kusema ya kwamba Yohana Mbatizaji, wengine wanasema we ni Isaya,
Some say thou art Isaiah, or another prophet raised from the dead.
au wengine wanasema kwamba umefufuka kutoka kwa wafu.
But I'm not asking them.
Lakini hao siwaulizi, nawauliza nyinyi.
I'm asking you. Who do you say that I am?
Nyinyi munasema mimi ni nani?
And Peter said, thou art the Christ.
Na Petro akasema, wewe ni Kristo,
Thou art the Son of God.
wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni Masihi.
You are the Messiah. And he said, blessed are you, Simon,
Na akasema, umebarikiwa wewe Simeoni, maana mwili na nyama haijakufunulia haya, bali Baba yangu ambaye ako mbinguni.
for flesh and blood has not revealed that to you, but my Father which is in heaven. This same Peter would deny the Lord 3 times.
Petro yule yule wakati alimkana Bwana mara tatu.
Do you remember?
Je, unakumbuka?
Jesus said, Peter, Satan hath desired to sift you like wheat.
Yesu akasema Petro, akasema natamani. Shetani ameuliza akuteka kushitikise kama vile ngano.
Oh, you see, the devil knows what's inside of you because you call Jesus the rock.
Adui anajua kilicho ndani yako, maana unasababisha Yesu amwamba.
And Jesus said, upon this rock I will build my church, and the very gates of hell shall not prevail against it.
Na Yesu anasema akutoka kwa mwamba huu nitajenga kanisa langu, na malango ya kuzimu hayatawaishinda, hayatawaishinda.
Who's part of the church?
Sehemu ya kanisa.
Who's part of the church?
Nani alena kanisa?
Can I tell you who's part of the kingdom?
Ni nani ambaye ni sehemu ya ufalme?
That's you.
Ni wewe, sehemu ya kanisa na ufalme.
That's the gates of hell.
Malango ya kuzimu, mamlaka ya kuzimu hayatawahi kushinda.
The authority of hell will not prevail against you. Now watch.
Tazama hili.
He said Satan desires to sift this same Peter
Akasema shetani anatamani kupepeta kama vile ngano, kama vile ngano.
like wheat. He said, but Peter, I have prayed for you.
Anasema Petro, nimekuombea ya kwamba imani yako isishindwe,
That's your faith. Fail not. Mm-hmm. And when thou art converted,
na wewe ukisha shinda na kubadilishwa, enda watie moyo ndugu zako.
strengthen the brethren. Hey! Woo! Listen.
Wow.
Peter did deny the Lord.
Petro alimkana Yesu, akasema, akakimbia hapa akwamba kuna moto.
He ran and hid by the fires. Even used foul language. Even used bad language.
Akatumia lugha chafu isiyo na heshima.
But this same Peter,
Lakini Petro yule yule,
Jesus saw him in the future.
Yesu aliona maisha yake ya baadaye.
He saw him on the day of Pentecost
Akamuona, akaona siku yake ya Pentekoste, siku ya Roho Mtakatifu,
when the Holy Ghost fell. And he came out and preached.
na akatoka na akahubiri.
This same denying Peter,
Yule Peter aliyekana, ambaye anashindwa, Yesu alimuona
failing Peter, Jesus saw him and said, I've already prayed for you.
na akasema, nilikuombea ya kwamba imani yako Petro isishindwe.
That's your faith. Fail not. Can I tell you, Jesus is still at the right hand of the Father,
Niwaambie, Yesu bado ako mkono wa kuume wa Mungu Baba, na anatuombea wapendwa.
making intercession for the saints. Hey, he prayed for you this morning.
Hey! Anakuombea asubuhi ya leo, imani yako isishindwe, hautashindwa, maana Yesu anakuombea, anakuona upande ule mwingine, anakuona, anakuona kama Petro, umejaa nguvu, umejaa mamlaka.
That's your faith. Fail not. You will not fail with Jesus praying for you. He sees you on the other side of where you are. He sees you like Peter, full of power, full of authority. And the Bible says 3,000 were added unto the church
Na Biblia inasema watu 3,000 ambayo walianzisha walikuwa kanisa siku moja, wa siku moja
in one day, such as should be saved. Such as should be saved.
wakao kama vile ambavyo walivyokolewa.
See, Jesus, he sees us on the other side of what we're going through.
Yesu anatuona upande ule mwingine katika jambo ambalo tunalopita katikati yake.
But sometimes the only way out of it is through it.
Wakati mwingine njia ya kutoka ni kupita katikati.
You see, you're not alone.
Unajua
I said you're not alone.
hauko peke yako, hauko peke yako, bado ako nawe.
Aren't you glad you're not alone? He's still Emmanuel. God with us.
Mungu pamoja nasi, Emanueli.
He's still Emmanuel.
Bado ni Emanueli, Mungu pamoja nasi.
God with us. I will never leave you.
Sitawaacha, sitawapungukia, niko pamoja nanyi kila wakati hadi mwisho wa dari.
I will never forsake you. But I am with you always, even unto the end. You know, after Jesus' crucifixion,
Unajua wakati wa Yesu kuwekwa msalabani, Biblia inasema
the Bible says the disciples were in the house
ya kwamba mitume walikuwa pale kwa nyumba na wote walikuwa wamejaa hofu, walikuwa na uchungu, wanashangaa ni nini iliyomtendekea Yesu.
and they were distraught. They were in pain, wondering what happened to Jesus. Have you ever been hurt?
Je, ushaijiuliza au katika hali ya kuchanganyikiwa?
Confused? But the Bible says Jesus suddenly appeared.
Lakini Biblia inasema Yesu kwa ghafla akatokea,
He passed through the walls where they were shut in.
akapita kuta mahali ambapo walikuwa.
Can I tell you, you might feel shut in today
Wacha nikwambie, unaweza sikia kwamba uko na hofu na una maswali, uko na mambo unajiuliza, lakini ni juu yako.
and got questions and got hurts, but he's about to walk through your walls. Walk through your walls. Wall
Kuta zako ni zipi ambazo zimekuzuia asubuhi ya leo?
this morning, because he cares for you.
Manake anakushughulikia.
The Bible says, casting all our cares on him, for he cares for you.
Biblia inasema ya kwamba tukimtwika fedha zetu zote, maana yeye anatushughulikia.
Can I tell you good news?
Nikuambia habari njema, watu wa ulimwengu wanaweza wasikushughulikie, hata familia yako wanaweza kosa kukushughulikia, watu ambao unafanya kazi nao wanaweza kosa kukushughulikia.
The people down the road may not care about you. Your own family may not care about you. The people you work with may not care about you. Oh, but I know a Savior.
Kile najua ya kwamba Mwokozi
I know a Savior
au Mwokozi ambaye anakushughulikia, anajua kile kinakufanya ulie,
who cares for you. He knows what makes you cry. He knows the loneliness you feel.
anajua ile njoto ambayo unaojihisi,
He knows the emptiness you have.
anajua yale mambo ya moyo ulionayo, na anasema niko hapa asubuhi ili nikusaidie, ili nikutie moyo, ili nikubariki, ili nikutie mafuta, ya kwamba ambacho kitakutoa katika uchungu wako, ajili ya kutoe kutoka mahali ambapo umeingia, na aweke miguu yako juu ya mwamba na akuthibitishe
And he says, I'm here this morning to help you, to encourage you, to bless you, to anoint you, to bring you out of your pit, to pull you out of the miry clay, and to set your feet upon a rock and establish your goings.
hatua zako.
Say this with me.
Sema hii pamoja na
Things are going to change
Mambo yatabadilika kwa ajili yangu leo hii, sasa hivi, sasa hivi.
for me today, right now, right now. It starts now.
Inaanza saa hii.
The Bible says in Hebrews 11, chapter 1,
Biblia inasema katika Waebrania 11 kifungu cha mstari wa kwanza, nasema sasa imani, sasa imani.
it says, now faith is. Now faith is. When is faith?
Imani ni nini?
Huh? When is faith?
Imani ni nini?
When can you have faith?
Imani unapaswa kuwa nayo lini?
You mean you can have faith now?
Unaweza kuwa na imani saa hii?
Why? Because the Word says,
Kwa maana gani? Maana neno inasema sasa imani ni.
now faith is. You can have faith for a new job
Unaweza kuwa na imani kwa kazi mpya sasa hivi.
right now. You can have faith for a husband
Unaweza kuwa na imani kupata mume au wale ambao sasa hivi.
who's not saved right now. If you need some finances, you can have faith right now.
Kama unahitaji fedha, unaweza kuwa na imani sasa hivi.
Because now faith is the substance of things hoped for.
Maana imani sasa, imani ni bayana ya mambo yanayotarajiwa, ni dhihirisho ya mambo yasiyoonekana.
It's the evidence of things not seen. One translation says,
Tafsiri nyingine inasema
it uses the word title deed
inatumia hati miliki badala ya dhihirisho ama thibitisho.
instead of evidence. Do you know what a title deed is?
Maana hati miliki,
Yes, amplified. The title deed. Now faith is the assurance, the title deed.
sasa imani ni hati miliki.
I have the title to my house.
Niko na hati miliki kwa nyumba ya nyumba yangu, gari yangu na lori zangu iko kwa jina yangu.
It's in my name. My car and my pickup truck is in my name. If you want to know who owns it,
Kama unataka kujua mwenyewe ni nani,
all you got to do is look at the title deed.
angalia ile hati miliki.
Can I tell you, there are great and precious promises in this book
Nikwambie, hakuna ahadi ambazo zamana na za thamani katika kitabu hiki ambazo ni zako.
that belong to you. Jesus already paid for them. Jesus paid for them.
Yesu Kristo tayari ameshalipia, hauhitaji kulipia.
You don't have to pay for them. Jesus said, I paid for them.
Yesu alisema nimelipia,
I've got the title deed.
nina kwamba nina hati miliki, niko na hati miliki ninakupatia, au kwamba umiliki kile ambacho nimelipia.
And I give it to you for the inheritance of what I paid for. So you and I don't have to be
Kwa hivyo wewe na mimi hatuhitaji kukosa chochote,
empty of anything. Whether it's joy, peace, money, contentment.
lakini kuna furaha, kuna amani, kuna pesa. Apokea.
We have the title deed right here.
Tuna hati miliki hapa.
The world don't own it.
Neno la Mungu.
The devil don't own it.
Ashetani ya juu hii, ashetani ya juu hii tunayo watoto wa Mungu.
Government don't own it. We own it. As children of God, it's ours.
Nini yetu fulani ni yangu, ni yangu.
Somebody shout, it's mine. It's mine. Reach out. Come on.
Nyosha mkono ni kama unafukia.
Grab it. It's mine. It's mine.
Chukua, ni yangu, ni yangu.
It's mine. Come on, the devil's trying to take it from you.
Nitaita, kuna shetani itaitoa kwangu.
No, no, no.
Hapana, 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 ni yangu.
It's mine. You can't have my kids.
Hawezi pata watoto wangu, ni wangu.
It's mine. You can't have my family.
Hawezi chukua familia yangu, ni yangu.
Mine. You're not getting my promotion.
Hauchukui kupandishwa cheo kwangu, ni yangu.
It's mine. Uh-huh. You're not getting my healing.
Aha. Hawezi chukua uponyaji wangu, ni wangu, ni yangu.
It's mine. It's mine. Shout hallelujah.
Sema haleluya.
Woo. Woo. How many's enjoying this?
Mtu fulani anafurahia jambo hili.
Woo. You know,
Unajua
there's something about, how many believes the Bible says in Ecclesiastes 3, verse 1? Put that up there.
katika kitabu cha Mhubiri 3:1,
You know, here in Africa,
hapa Afrika,
I don't know how your seasons are here.
wala sijui misimu yenu hapa iko namna gani, lakini mle nyumbani
But back home, you don't have snow here, correct?
hapa hamna theluji, hamna msimu wa theluji hapa.
How many want some snow? Anybody want some snow? No, you don't want none. Okay.
Nyinyi hamna theluji ama msimu wa theluji hapa.
They said, no, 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 I don't want none. Listen,
Sikiza,
whether You want snow or not, back home, at least for me, I cannot stop snow from coming.
Hii ni kwa ajili yangu. Asiwezi nikasimamisha theluji isikuje.
Back home, it is called fall season.
Nyumbani inaitwa misimu minne.
We have winter, spring, summer, and fall.
Tuko na msimu wa kipupwe, wa baridi, wa kiangazi, alafu huo mwingine ambao ni wa theluji.
And those seasons
Na majira haya ama misimu hii ine, misimu hii ine
are coming
inakuja, upende usipende.
whether I like it or not. But every season holds a purpose.
Lakini kila majira iko na kusudi lake.
Yes, it does.
Ndio.
See, I may not like the snow
Naweza kuwa sipendi theluji ama ile baridi,
or the cold, but during the winter months,
lakini wakati ule ambao ni wa kipupwe, sasa hadhi inakuwa na baridi nyingi ya matheluji
the ground freezes and it kills bugs
na inaua hata ndege,
that affect crops.
kwamba inaathiri hata mimea.
So even though I may not like the snow
Lakini hata kama naweza kuwa sipendi ama sipendi ile baridi, kwamba inafanya kazi kwa ajili ya wema wangu.
or the cold, it's working for my good.
Aha.
It's working something that I can't see.
Inafanya kitu ambacho siwezi nikaona.
Most of those bugs are very small.
Wengi wa hao ndege ni wandogo sana.
Can't even see them.
Hawezi hata waona wadudu hao.
And yet that season
Lakini msimu huo inafanya kwa sababu ya kusudi.
is working a purpose. Can I tell you that there is a season,
Niwaambie kwamba kuna majira
a time appointed for everything, and a time for every delight and event purpose under heaven?
na wakati ambao umeteuliwa kwa ajili ya kila kitu, na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu.
There is a season for everything.
Kuna majira ya kila kitu.
I may not like the snow
Naweza kuwa sipendi theluji ile ama baridi, lakini inafanya kazi kwa ajili ya wema wangu.
or the cold, but it's working something for my good. Can I tell you our life?
Niwaambie kwamba maisha yetu tunapitia majira na misimu tofauti, na kila majira yako na kusudi lake katika maisha yetu.
We go through different seasons. And every season has a purpose in our life. Sometimes we may be in a cold season,
Wakati mwingine hatunaweza kuwa tuko katika wakati wa baridi, wakati ambao ni wa chini.
a dormant season, and it seems like things are froze,
Ni inaonekana ya kwamba ni kama mambo hayako sawa, lakini kuna kitu ambacho kinafanyika.
but it's working something. There are some bugs in your life
Kuna vitu na midudu katika maisha yako ambao Mungu anasema ya kwamba itaua hii.
that God said, I'm going to kill them. So it stops affecting your harvest.
Kwa hivyo inaanza kuathiri yale mavuno yako. Na sikiza,
Listen, I love warm weather. I love warm weather, hot weather.
napenda wakati ambao ni wa hari,
But I also love the spring.
lakini napenda ule wakati ambao ni wa mvua, na wakati ule ambao ni wa kipupwe.
And in the fall, back home, the leaves
Pale nyumbani yale majani
start changing color.
yanaanza kubadilisha rangi.
Look it up sometime.
Wakati mwingine
They turn the most beautiful colors.
inabadilika, inakuwa rangi ambayo inapendeza, inatoka maji ya kijano, kwa sababu ni wakati ambao ni wa majani kunyauka.
They go from green because they're in a green season. Then they start turning orange, yellow, and brown.
Yanaanza kubadilika, yanaanza kubadilika, yanakuwa ni ya yellow, yanaanza kuwa ni ya brown,
And it's the most beautiful sight to see.
na inakuwa ni mambo mazuri ya kutazama, kupendeza kuona.
You know what's really happening?
Unajua nini inafanyika?
Those leaves know their season is changing.
Hayo majani yanajua majira yao yanabadilika,
And the leaves are actually dying.
na majani hakika yanakufa.
The roots are sucking all the nutrients,
Ingawaje mizizi inavuta chakula chote ikijiandaa kwa ajili ya majira yanayofuatia.
getting ready for winter, the next season. Let me tell you something.
Wacheni waambie kitu fulani.
What looks like death
Wakati inaonekana ni kama kifo,
is really beautiful.
ni ya kupendeza.
See, sometimes we can be in a season
Wakati mwingine tunaweza kuwa katika majira
that to others looks like death.
ambapo wengine inaonekana inakaa kama mauti.
But God is saying there are some things in our life,
Lakini Mungu anasema kuna kitu ndani ya maisha yetu ambaye ni wakati wake kufa.
it's time for them to die. But never, never realize this.
Na usiwahi tambua hivi,
Never let a season of your life
usiache na usiachilie msimu wa maisha yako iwe inachanganyika na maisha yako unayoishi.
get mixed up with a lifetime. Somebody say, it's only a season.
Hiyo ni kusema ya kwamba ni majira tu.
Somebody say it's only a season.
Mtu fulani sema ni majira tu.
Seasons come and seasons go.
Majira huja na majira huondoka.
I read it to you.
Lakini wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa, wakati wa vita na wakati wa amani.
A time to be born, a time to die, a time to plant, a time to pluck up that which is planted, a time of war and a time of peace. Do you understand?
Je, unafahamu kwa kila kitu kuna majira?
To everything there is a season. It's only a season.
Ni majira tu.
Trouble don't last always.
Shida si ya milele. Kila wakati
It's only a season.
ni majira tu, ni msimu.
Are you receiving anything today?
Je, unapokea kitu siku ya leo?
Because sometimes the only way out of it
Maana wakati mwingine njia peke yake ya kutoka ni kupitia katikati yake.
is to go through it and realize
Katika tunatambua
this isn't my final day.
ya kwamba hii ni siku yangu ya mwisho.
This isn't my last day.
Hii ni siku yangu ya mwisho.
This is only a season.
Hii ni majira tu.
And when this season is over
Na wakati msimu unaisha,
and I've lost all my branches,
ya kwamba nimepoteza matawi mengi, ya kwamba changamka, maana kuna wakati wa kuchipuka.
be of good cheer. Spring is coming. You will bud again.
Wewe utachanua tena, wewe utachanuka tena, utakuwa na matunda zaidi.
Leaves will come again. You will be more fruitful. Come on, this ain't the end.
Jambo ile ile hapa,
This is just a season.
hii ni majira tu, ni majira, ni msimu tu.
It's just a season. You know, sometimes we don't like seasons,
Wakati mwingine hatupendi majira ama misimu, lakini ipo.
but they are needful. You know how you know in every season
Unapojua kwamba kila msimu hauko pale ili usimame nao, jinsi vile ambavyo tunavyotazama vitu na mambo.
our attitude is important. How we see things. There's two men in the Bible
Kuna watu wawili katika Biblia,
by the name of Paul and Silas.
Paulo na Sila.
And the Bible says they were doing the work of God.
Biblia inasema walikuwa wanafanya kazi ya Mungu na wakawekwa korokoroni na wakawa wamechapwa.
And they were imprisoned. And their backs were beaten. They were bloodied.
Walikuwa wanatokwa na damu, wakarushwa korokoroni.
They were thrown into prison. But the Bible says, while they were in stocks,
Lakini Biblia inasema ya kwamba wakati walikuwa pale wameanza ile nyororo na kule kuchapwa,
shackles, and beaten. And the Bible says, look,
Biblia inasema
and at midnight,
na usiku wa manane,
Paul and Silas, what did they do?
Paulo na Sila walifanya nini?
Prayed and sang. Has heard them. Whoa, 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 stop, stop, stop. And when? What? Suddenly.
Kwa ghafla, kwa ghafla.
Suddenly. You mean you can be in a season,
Unaweza kuwa katika majira,
and because of your prayers and your praise, instead of complaining, instead of murmuring, instead of whining, prayed and sang, and suddenly there was a great earthquake,
na kwa sababu ya maombi yako na kwa sababu ya sifa zako, badala ya kunungunika, badala ya kunungunika, badala ya kulia, unaomba na unaimba, na kwa ghafla hakukawa na mtetemeko mkuu,
so that the foundation of the prison were shaken,
ya kwamba misingi ya korokoro ikatikizwa,
and immediately the doors were open,
na pindi tu milango ikafunguka
and it says, not just theirs, no, hey, not just theirs, everyone's bands.
na pingu zao zikaachilia.
See, you don't understand what your praise does.
Hivyo kama unaelewa, wakati unasifu Mungu, wakati ambapo unapoomba vile,
You don't understand what your prayers do. Sometimes it's not only gets you set free in a church, sometimes it sets others free.
wakati mwingine unaweka tu huru,
Do you believe your praise
unaamini sifa zako ni silaha.
is a weapon?
That's why when you come to church,
Ndio maana wakati unapokuja kanisani, wewe usidharau tu nguvu za sifa zako, nguvu za ibada yako,
never underestimate the power of your praise, the power of your worship. Even though you're going through it, even though you're feeling it, and you say, instead of complaining, instead of murmuring, instead of blaming God,
hata wakati ambao unapita katikati, hata wakati kama ujihisi, unasema badala ya kunungunika, badala ya kulalamika, badala ya kuwalaumu Mungu, mimi nitabariki Bwana kila wakati, sifa zake zitakuwa kinywani mwangu, na nitafurahia ndani ya Bwana, nitajivuna.
I will bless the Lord at all times. His praise shall continually be in my mouth, and I will make my boast in the Lord. Can you say that this morning? How many will bless the Lord at all times?
Ngapi wanabariki Bwana kila wakati, kila wakati?
At all times.
Na
Woo! You know,
wajua
every season
kila msimu
God uses
Mungu anatumia
for his benefit.
kwa ajili ya faida zake.
Every season has purpose.
Kila majira yako na sababu zake.
I've been through great seasons in my life
Nimekuwa katika misimu mikuu katika maisha yangu,
of having plenty,
hayakuwa na utele
and I've been empty.
na nimekuwa mtupu,
But that's scriptural.
lakini ni maandiko.
Paul said, I've been empty
Paulo anasema nimekuwa tupu na nimekuwa nimejaa,
and I've been full. He said, but I have learned something.
lakini nimejifunza jambo fulani.
This is the Apostle Paul speaking.
Huyu ni mtume Paulo anaongea,
Wrote 2/3 of the New Testament.
ambaye aliandika theluthi tatu ya Agano Jipya,
Yes, and he said, I've learned something.
na akasema mimi mwenyewe nimejifunza jambo fulani,
And if he's learned something,
ya kwamba nimejifunza jambo, na anataka hata sisi tujifunze jambo.
he wants us to learn something. He said, I have learned.
Akasema nimejifunza
Listen, he's right here, I've just read it to you. He says, and I both know both how to be abased and how to abound. Everywhere and in all things, I am instructed both to be full and to be hungry, both to abound and to suffer need, to strengthen me. But he says, I have learned whatsoever state that I am in,
ni kitu kimoja ambacho nimejifunza,
wherewith to be content.
kutosheleka.
When you know God is your source,
Wakati unapojua Mungu ndiye chanzo chako ama mpaji wako, na ukijua kwamba mambo yote unaweza yafanya ndani ya Kristo, unakuwa mtu ambaye asimamishwi.
and you know you can do all things through Christ, you become unstoppable. You become unstoppable.
Unakuwa mtu ambaye asimamishwi.
The devil don't know what to do with people like you.
Na shetani hajui jinsi ya kufanyia watu kama wewe.
When you keep getting knocked down,
Wakati unapoendelea kumeza na kula hiyo, wakati unapoendelea kuinua,
but you keep rising back up. Rejoice not over me, O my enemy.
wala msifurahi juu yangu maadui zangu.
What if I fall? Oh, for I shall, what?
Wakati ninapoanguka,
I shall arise.
nitainuka, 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 nitainuka.
I shall arise. You might have been knocked down this morning
Unaweza kuwa chini asubuhi ya leo, unaweza kuwa ulikuwa chini hata wakati juma moja imepita, na shetani anataka kukuchekelea, anataka useme nimekupata.
or this last week, and the devil wants to laugh and says, I got you. But you'll say to him,
Wewe mwambie
rejoice not over me,
ya kwamba usifurahi juu yangu, ewe adui yangu, hata nikianguka
O my enemy. When I fall, woo, I will arise.
nitainuka,
Because when I sit in darkness, the Lord will be a light unto me.
kwa sababu nikiketi kwenye giza, Bwana atakuwa mwanga wangu kwangu.
I'm coming out of this.
Ninatoka hapa, ninainuka kutoka hapa hapo sasa hivi.
I'm rising up this morning, starting right now. How many's ready to rise up?
Wapi wako tayari kuinuka?
Rise up.
Inuka,
Do not rejoice over me. The devil never gets the last laugh.
usifurahi juu yangu wa shetani wewe.
The devil does not get the last laugh.
Ashetani acheki kicheko ama afurahii ule ushindi wa mwisho.
Daniel chapter 2,
Danieli kifungu cha pili
chapter 21, 2:21.
mstari wa 21.
And he changeth The times and seasons. Who changes them?
Ni nani ambao hubadilisha?
What? He removeth kings. Who removes kings?
Ni nani ambao hutoa wafalme?
The Lord.
Bwana
And he setteth up kings. He giveth wisdom unto the wise and knowledge of them that know understanding. Look at this. He changes the times and the seasons. He removes the kings.
anabadilisha nyakati na majira na anaondoa wafalme.
There may be somebody right now sitting in your seat.
Naweza kuwa mtu sasa hivi ambaye amekaa kwa kiti yako.
And God said, I can
Mungu anasema nimekuja
put them down,
ili niwatoe,
pick you up.
akuchukue, akuketishe.
I'm the one that sits them down.
Ni mimi ambaye ninaketisha, ni mimi ambaye nainua.
I'm the one that raises them up. If somebody's got your job, I'll move them on out.
Kama mtu ana kazi yako,
Do you believe that?
je, unaamini hiyo?
Because God can change the times and seasons
Ni Mungu ambaye anabadilisha majira na wakati.
with the snap of his finger.
Kwa kidole chake anaweza akabadilisha sasa hivi.
He can change it now. And there's nothing the devil can do about it.
Hakuna chochote ambaye shetani anaweza fanya kuhusu jambo hilo.
One thing we never want to do
Kitu kimoja ambacho twajua
is try to have an exit plan
ni kuwa na njia ama mpango wa kutoka,
to try to get out of a season
ama jinsi ya kutafuta njia kutoka kwenye msimu ama majira
without missing the revelation of something.
pasipo kupokea ufunuo juu ya jambo fulani.
See, God wants us
Najua Mungu anataka sisi ya kwamba tupate ufunuo,
to get revelation and not be destroyed
ya kwamba ili tusiangamize kwa kukosa ufahamu, lakini tuwe na ufahamu ambao ni wa kiroho, ya kwamba kila wakati unaona kila kitu, hautaona kila kitu kama adui, lakini utaona
for lack of knowledge, but have an understanding that's spiritual, that you don't always see everything as an enemy or something that's bad, but you see it that God's allowing it.
Mungu anaruhusu.
Watch.
Tazama hili,
If we don't see it properly,
kama hatutaona vizuri
we will say everything's against me.
tutasema kila kitu kiko kinyume nami,
But God knows how to sustain everyone
lakini Mungu anajua jinsi gani ya kwamba hii
in our life.
katika maisha yetu.
You look at Elijah,
Unamtazama Elijah
out of his own mouth,
kwa kinywa chake
he calls a famine and a drought.
anaita kiangazi na anaita ukame.
He says, hear the word of the Lord.
Nasema sikia neno la Bwana, hakutakuwa na umande na hakutakuwa na mvua hadi pale nitakapotamka.
There'll be no dew and no rain until I say so. No dew and no rain until I say so.
Hakuna umande na hakuna mvua hadi nitakapotangaza.
This same drought and famine
Na kiangazi hiki na ukame huu hata yeye mwenyewe ilimwadhiri.
even affected him. No water and no food.
Ilimwadhiri. Hakuna maji, chakula hamna.
But God said, I will sustain you.
Lakini Mungu akasema ya kwamba nitakutekemeza,
He said, I want you to go down
ya kwamba nataka ushuke, maana nitakutekemeza katika ule mto Kerithi.
to the brook Cherith. Yeah. And he said, there.
Na akasema pale pale, mtu fulani sema pale
He said, there. Somebody say there. There I will cause
pale nitasababisha
the brook to have water
ile kisima iwe na maji na wale na kunguru ili akulishe.
and the raven to sustain you. Birds were going to bring him food
Ndege wangemletea chakula wakati wa kiangazi, wakati ambao ni wa ukame,
in a famine, in a drought, and there was going to be water in the brook.
na kulikuwa na maji pale kutoka kwenye kisima.
Notice this.
Tazama hili ya kwamba baraka hiyo ilikuwa pale.
That blessing was only there. If he went somewhere else,
Kama angeenda mahali pengine hakungekuwa na chakula, hakungekuwa na maji.
there's going to be no food. There's going to be no water. It's important in seasons of drought and famine,
Ni ya maana katika majira, wakati wa kiangazi na ukame, unasikia Mungu.
you hear God. God said, I will cause
Mungu anasema nitasababisha
birds who don't share
wale ambao ndege ili wakubariki, ili wakutegemeze.
to bless you, to sustain you. I will make your enemies
Nitafanya maadui wako wakubariki.
bless you. I'll make those who don't like you
Nitafanya wale ambao wakupendi wakuletee chakula, walipie gharama zako.
bring your food, pay for your groceries. I'll make your landlord
Ya kwamba nitafanya mwenye nyumba akulipe, kwa sababu mimi ni Mungu.
pay your rent because I'm God. But then the Bible said there came a day
Lakini Biblia inasema ya kwamba ikaja wakati ya kwamba kile kisima kikakauka na yule kunguru hakurudi.
that the brook dried up and the raven didn't come back. Now he could have got stuck there
Angekwama pale katika majira yale, lakini neno lingine lilikuwa njiani.
in that season, but another word was coming. And God told him, arise, get to Zarephath.
Mungu akamwambia inuka, enda Zarefathi, na akatumia maneno yale yale, maana pale
And he used the same word for there. Not here. I already was here.
hapa sasa natoka.
That season's over.
Hiyo msimu hapo umekwisha.
Watch.
La tazama hili katika majira na msimu huu au
In this season of Cherith, the brook Cherith,
yule mtu ambaye wa Kerithi alijifunza jambo fulani, ya kwamba Mungu alimshughulikia, Mungu alimtegemeza.
he learned something. God took care of me. God sustained me. Now he's got to go to Zarephath,
Sasa anaenda Zarefathi, na Mungu anasema ya kwamba tayari nimeamuru mwanamke pale ambaye ni mjane akutegemeze pale.
where God said, I've already commanded a widow woman to sustain you there. So he shows up to a widow woman.
Kwa hivyo anatokea mwanamke ambaye ni mjane,
She was gathering sticks,
alikuwa anakusanya kuni, na akamuita na akamwambia niletee kitu ninywe na unipatie kitu nile.
and he called to her and said, fetch me something to drink and get me something to eat. She said, I was gathering sticks to make some bread so that me and my son would eat it and die.
Akasema nilikuwa nakusanya kuni ili nitengeneze mkate, ili mimi na mwanangu tule na tufe.
Listen to her little faith.
Asikize imani.
But the Bible says, back in Cherith, I have already commanded a widow woman to sustain you there.
Lakini Biblia inasema ya kwamba Kerithi nina njia, nileamuru mwanamke ambaye ni mjane ili akutegemeze pale.
Now watch.
Tazama hili.
After first,
Baada ya pale
she said they were going to eat it and die.
kusema kwamba nile atule na tufe, lakini akasema kwanza mimi kwanza nitengeneze mkate na unipatie kitu ninywe,
He said, but first, make me a cake and get me something to drink. Because when you give a prophet a cold cup of water in the name of a prophet, you're about to get the prophet's reward.
kwa sababu ukipatia nabii hata kikombe cha maji kwa jina la nabii utapata karama ya na thawabu ya nabii.
You're not tapping into just Elijah.
Ile iliyofanyika Elijah
She's about to tap into
ako karibu kuingia katika hiyo neema wa Mungu wa Elijah.
the God of Elijah. So after he was done, he said, now it's reward time.
Kwa hivyo baada ya hayo akasema wakati wote huu, unajua wakati mwingine unapitia majira,
You see, sometimes you got to go through a season. You got to be willing to sow something,
unaona jambo fulani, lazima upande kitu uvune kitu.
to reap something. And she sowed her food and her water.
Akapanda chakula chake na akapanda maji.
Now comes the reward.
Sasa anakuja kupata thawabu.
Said, hear the word of the Lord.
Nasema sikia neno la Bwana ya kwamba chakula chako na mahali pako pa kuweka mafuta haitawahi kauka.
Your meal barrel and your cruse of oil shall never fail. Why everybody else was struggling, every time she went to where the meal barrel was,
Wakati kila mtu mwingine atakuwa anang'ang'ana, kila wakati alienda pale kuelekea kwa chombo cha unga, kila wakati kulikuwa na chakula, kila wakati mafuta yalikuwepo, kila wakati kulikuwa na kitu cha kula.
there was always meal. There was always oil. There was always something to eat. Because she learned to bless the man of God
Maana alijifunza kubariki watu wa Mungu na kushughulikia shughuli za Mungu kwanza,
or to take care of God's business first. What was her way out of starvation? What was her way out of starvation? Being hungry.
ya kwamba hiyo ilikuwa njia yake kutoka katika kiangazi.
Sometimes the only way out of it is through it.
Wakati mwingine njia nyingine ya kutoka ni kupitia katikati, ni kupitia katikati.
I didn't want to be hungry. I didn't want to be thirsty.
Anipe maji nina, lakini kuna mtu wa Mungu ambaye ako na jawabu yangu kwa kinywa chake, na kila wakati ako njiani anakuja.
But there's a man of God with my answer in his mouth, and he's on his way. And you're about to never run out. Isn't that good?
Amen.
Somebody say, I'm never going to run out.
Amen.
But there's something about seeing the hand of God
Lakini kuna jambo fulani juu ya kuona mkono wa Mungu katika kila hali.
in every circumstance. How many believe seasons can change?
Wangapi wanaamini ya kwamba majira yanaweza badilika?
Do I have a little longer, Pastor? I preach a little. Okay. Give me a few more minutes. Okay, thank you. The Bible says in 2 Samuel
Biblia inasema katika Samueli wa pili kifungu kile cha 22
chapter 23, verse 12.
mstari wa 12.
This is a very familiar story. I'm not going to read. I'll just tell it to you. But the Bible says that a man by the name of Shammah,
Biblia inasema juu ya mtu ambaye anaitwa Shama, kila mwaka
every year at the time of the harvest,
wakati wa mavuno
the Philistines came.
Wafilisti walikuja
Only at that time of the year,
kila wakati wa mwaka,
after you've already hoed, after you've already sowed,
wakati ambapo wako wale wamepanda, kila wakati ambao wamengoja na wamewekea maji na wameng'oa yale, wameng'oa
after you've already waited, and you've watered, and you pulled the weeds, and you've watched your crop
kwekwe, na wanaangalia mimea yao inakuwa, inakuwa, inakuwa,
grow and grow and grow to where it reaped maturity,
inafika wakati wa ukomavu, na ilikuwa wakati wa mavuno, na shetani anaamua kutokea.
and it was harvest time. And the devil decides to show up. You know, sometimes in life,
Wakati mwingine katika maisha inaonekana ni kama kila mwaka adui huja katika majira fulani ili haibe vitu, ya kwamba wakati ambao unajiandaa ili upate upenyo, na anaiba yale mavuno yangu.
seems like every year the enemy comes at certain seasons to steal things. Just when I'm getting ready to get breakthrough, and he steals my harvest. But one day changes everything.
Lakini wakati mmoja inabadilisha kila kitu.
This day changes everything.
Siku hii inabadilisha kila kitu.
This day changes everything.
Aha, siku hii inabadilisha kila kitu.
One day Shammah got tired of his harvest being taken.
Siku moja Shama akachoka juu ya mavuno ya kuchukuliwa, na akaambia Wafilisti, na naamini ya kwamba akashika mkuki wake na akasimama na akasema, ondokeni,
And here come the Philistines. And I believe he took his hoe in the ground. And they said, out of the way. We're going to steal
akwamba tutaiba mavuno yenu kama vile tumefanya kila mwaka.
your harvest like we have every year. But Shammah said, not this day.
Lakini Shama akasema, si siku hii, hii ni siku mpya, si mwaka huu.
This is a new day. Not this year. I've planted, I've sown, I've watered, and I've watched.
Nimepanda, nimepanda, nimeweka maji na nimeangalia.
Yesterday, you could have stolen, but not today.
Jana mungeiba, lakini si leo, maana nimechoka kile ambacho umefanyia mavuno yangu, kile hali ya kuimba vitu vyangu.
Because I'm tired of you getting my harvest. I'm tired of you stealing my stuff. And the Bible says he fought them in the name of the Lord.
Na Biblia inasema ya kwamba akapigana na vita kwa jina la Bwana.
It says he defended it.
Biblia inasema kwamba akailinda, akasimama katikati ya shamba.
Three things. He stood in the midst of the ground. Some of you, you need to stand this morning
Wengine wenu unahitaji kusimama asubuhi ya leo katikati ya shamba lako na useme ni shamba yangu hii, hii ni shamba langu, hii ni shamba la ni haki yangu, hii ni familia yangu, hii ni ndoa yangu, hii ni kazi yangu, hii ni afya yangu.
in the midst of your ground. Say, this is my field. This is my field. This is my life. This is my family. This is my marriage. This is my job. This is my health. It said, and he defended it
Biblia inasema na akalinda
and slew the Philistines.
na akawachinja Wafilisti.
It said, and the Lord, not him,
Na Bwana, na si yeye, bali Bwana akakupitia kwake akampatia ushindi mkuu.
the Lord, through him, brought a great victory. All God is waiting for this morning.
Mungu analeta ushindi mkuu.
Will you make a stand this morning?
Je, unaweza ukasimama?
Will you make a stand this morning?
Je, unaweza ukasimama asubuhi ya leo?
Because the Lord is waiting on you to make a stand in your field,
Au usimame? Maana Bwana anakutegemea ili uchukue hatua, ili usichukue hatua katika shamba lako, na hata utaona ushindi.
and he'll work the victory. This is your garden.
Huu ni shamba lako, ni mavuno yako.
It's your harvest. The devil has no right to it.
Shetani hana haki ya kuiba.
It's yours. Shout hallelujah.
Sema haleluya, tukufu kwa Mungu.
Glory to God. Oh.
Ha.
How many's receiving this word today?
Wangapi wanapokea neno hili asubuhi ya leo?
I want to tell you something.
Nataka niwaambie kitu fulani.
When you understand the revelation,
Wakati ambapo unataka kupata ufunuo, kupata ufunuo, hata watu katika maisha yako
even people in your life that tried to hurt you,
ambao wanajaribu kukuumiza,
rejected you,
ambao walikukataa, ambao walikuonyesha mgongo kama Yusufu, wakakuza, hawakupenda ndoto zako, hawakupenda vile ulivyo.
shoved you back, like Joseph, sold you out, didn't like your dream, didn't like who you are, that did not change God's plan.
Hiyo haikubadilisha mpango wa Mungu.
It was part of God's plan.
Ilikuwa mpango wa Mungu. Na
God's got to find a way
Mungu atapata njia
to get you from where you are
kukutoa mahali ambapo uko, kukupeleka mahali baraka iko.
to where the blessing is, to that dream he gave you.
Kwa hiyo ndoto ambayo alikupatia,
That's why they sold you out.
hata wale waliokuza, ndio maana hawakupenda ndoto zako, ndio maana hawakupenda ndoto zako, kwa sababu miaka mingi ambayo inakuja wewe utaokoa taifa.
That's why they didn't like your dream. They weren't supposed to like your dream. Because years later, you're going to save a nation. But God's got to get you
Mungu ameweka karama, amekuweka atakuweka katika kiwango ili uokoe taifa.
in position to save a nation. So Joseph finds himself
Kwa hivyo Yusufu anajipata
a slave to Potiphar.
katika Potifa.
But the Bible says the Lord blessed him.
Biblia inasema Bwana akambariki.
He had favor.
Alikuwa na kibali.
Instead of complaining, God worked through him.
Badala ya kunungunika, Mungu alifanya kazi kupitia kwake.
He was where God wanted him
Alikuwa anafanya ambacho Mungu alitamani wakati wote.
the whole time. Until finally, one day, that Joseph, the Potiphar, had a dream.
Lakini mwishowe siku moja Yusufu Potifa akawa na ndoto ambayo hakuna mmoja ambaye angeweza tafsiri.
Could not be interpreted by any sorcerer
Hakuna yeyote mchawi, hakuna mwenye hekima.
or wise man. And they said, is there anybody in the kingdom?
Kasema ya kwamba kuna shida katika ufalme.
Anybody here who can interpret dreams and knows this meaning?
Kunaye mtu katika ufalme huu ambaye anatafsiri ndoto na anajua maana yake.
There's a young man named Joseph in prison
Kasema kuna kijana mdogo ambaye anaitwa Yusufu ako korokoroni,
in whom the Spirit of God dwells.
ambaye Roho wa Mungu ako juu yake na yeye utafsiri ndoto.
He interprets dreams. They said, go get him.
Kasema enda umlete.
Can I tell you something?
Wacha niwaambie kitu fulani.
You are the solution
Wewe ndio suluhisho kwa shida ya mtu fulani.
to somebody's problem. Why do you think you've been fought so many years?
Unaweza fikiria kwamba umepigwa vita miaka mingi, vimekuwa ni ngumu.
So hard. You are the answer
Wewe ndio jawabu kwa shida,
to a problem. The devil don't want you to answer it.
na shetani hataki uwe jawabu.
Somebody say, I am the answer to a problem.
Mtu fulani sema, mimi ni jibu kwa shida.
Now watch.
Tazama hili.
They go get Joseph.
Ukaenda wakamchukua Yusufu, akajibu ile ndoto.
He answers the dream of the 7 cows.
Ng'ombe saba, wale ambao ni wanono, wengine wamekonda.
Some fat, some skinny. As 7 years of plenty and 7 years of famine.
Miaka 7 ya utele, miaka 7 ya kiangazi.
And then Joseph even knows the plan.
Na sasa Yusufu hata anajua mpango.
And Potiphar says,
Biblia inasema
you're the man. He says, it's you.
uko na mpango. Anasema ni wewe.
Joseph wasn't looking to himself.
Yusufu hakuwa anajiangalia yeye mwenyewe.
Watch.
Kwa tazama hili.
One moment, Joseph's in prison.
Wakati mmoja Yusufu ako pale korokoroni, na hivi tu jina lake linaitwa.
And just like that, his name is called. He goes from the pit,
Anatoka kwenye shimo, anatoka kwenye korokoro, anaenda kwenye kasri.
from the prison, to the palace. Can I tell you, most people only want the palace,
Niwaambie wale watu ambao wanataka kasri, lakini shimo, korokoro inaandamana na kasri.
but the pit comes with the palace. The prison comes with the palace.
Korokoro inakuja na kasri.
You can't separate them.
Hawezi ukatenganisha kabla hajafika kwenye kasri.
The only way you're going to get to the palace is you got to be thrown in the pit.
Alikuwa kwanza ingie kwenye shimo,
You got to go into prison because the palace is waiting.
kwa sababu kasri inamngojea.
And he said, this man right here,
Na akasema huyu mtu hapa, wakamweka juu,
they gave him a bath. They shaved him, changed Changed his garments.
Akamnyoa, mavazi yake yakabadilishwa.
Oh, can I tell you this next season?
Naam, nikuambie kitu ya kwamba kuna majira.
When God brings you out of this,
Wakati Mungu anakutoa katika majira, utakaa tofauti, utakuwa na mienendo tofauti, au utakuwa ni mtu ambaye hautambulikani.
you're going to look different. You're even going to act different. You're going to be unrecognizable. He said, get the robe.
Kwa sema kwamba valishe vazi, mpatie pete,
Get the ring. He said, upon this man,
weka huyu mtu pete,
there's no going to be no greater
hakutakuwa na mkubwa Misri
in Egypt other than me.
kando na mimi.
And Joseph rode in the chariot
Na Yusufu akawa pale katika akasha kila wakati.
for everyone to see and was paraded around. Now watch, the famine hit.
Sasa kiangazi,
And his same brothers that sold him out
wale ndugu ambao waliomuuza
came to Egypt for grain.
wakaja Misri wanatafuta nafaka,
He recognized them,
akawatambua,
but they didn't recognize him.
lakini hawangeweza kumtambua.
See, sometimes you'll end up recognizing people.
Utaenda kutambua watu, lakini hawatakutambua
They won't recognize you. Here's a position.
kwa sababu ya cheo.
Joseph could have snapped his fingers
Yusufu angepiga kidole yake
and told the jailers,
naambie wale wa kufunga watu hawa wote
all these people, I want them executed.
wote nataka wachinjwe, lakini hakufanya hivyo.
But he didn't. He gave them food and grain to where his father back home
Akawapatia chakula na akawapatia nafaka na wapelekee baba yake nyumbani, ambaye alifikiri alikufa.
thought he was dead. Watch this.
Tazama hili,
Joseph finally
Yusufu mwishowe
reveals himself to his brother,
anajitambulisha kwa ndugu zake,
and they were afraid that he would put them to death.
na wakaogopa ya kwamba atawaua.
Watch this revelation.
Tazama ufunuo,
You have to have a revelation that God is working all things
lazima wana ufunuo ya kwamba Mungu anafanya mambo yote pamoja kwa sababu ya wema wangu.
together for my good. If you don't, you'll get angry. You'll get bitter.
Kama uelewi hivyo, wewe utakasirika, utakuwa na hasira, utalipiza kisasi.
You'll want to get revenge. But God is working all things together for my good.
Lakini Mungu anafanya mambo yote, yanafanya kazi kwa wema wangu, kwa ajili ya wema wangu.
Genesis 50:20.
Mwanzo 50:20
He says, what you meant for evil against me,
nasema kile ambacho mlifanya kwa mabaya,
but God meant it unto good.
Bwana alitenda wema, alifanya kwa sababu ya wema.
Woo! To bring to pass
Mungu akaitimiza
as it is this day,
siku hii kama vile ilivyo siku hii, ya kwamba wale watu ambao wako hai ni kubwa kukuliko, lakini kile Mungu anataka kufanya katika majira ya maisha yako,
to save much people alive. It's bigger than you. What God wants to do through this season of your life. Come on, you got to have a revelation.
lazima uwe na ufunuo.
What they meant for evil,
Kile ambacho walipanga kwa mabaya, Mungu ako tayari
God was getting ready to bring some stuff to pass.
ili alete kitu kwa ili kitimie.
Sometime,
Wakati mwingine
the only way out of it is through it.
njia ya kutoka ni kupitia katikati yake.
Can you shout hallelujah?
Sema haleluya.
Woo! Woo! Every season
Kila majira
has a timetable.
una wakati wake.
I'm going to, help me, Lord. I got to listen.
Sikiza,
I'll finish with this.
nimekamilisha hii.
In Deuteronomy chapter 11.
Kumbukumbu la Torati kifungu cha 11.
Oh, sorry, Deuteronomy chapter 11, 32 verse 11. Sorry, 32 verse 11. My bad.
32 mstari wa 11.
I'm going to finish out with this. As an eagle stirreth up her nest. Stop, yes. So the Lord alone did lead them, and there was no. That's one of the biggest keys. Don't be serving no strange gods.
Wewe usikize,
Realize who brings you out.
tambua aliyekutoka, aliyekutoa.
Go back. Go back to 11.
As an eagle stirreth up her nest. Watch this. This is all symbolism.
Hii ni mambo ambayo yanaashiria
That nest
ya kwamba hicho kiota ambayo tai hutengeneza,
that an eagle makes, she makes it and it has thorns,
anaifanya nyamawe, anaifanya kwa miti, anaiweka manyoya, anaweka ile manyoya ya wanyama
sticks, feathers, animal fur. When it's just an egg, when it's just an egg,
wakati ni mayai,
she keeps it protected.
na anailinda.
But something happens.
Lakini kitu kinafanyika
Pretty soon, there's a baby eagle,
wakati tu mchache, kunakuwa na tai ndogo na ako tu pale, bado iko salama.
and it's still padded. It's still safe. But then the eagle begins to grow.
Lakini wakati tai anapoendelea kukua na inafikia majira ya kwamba tai lazima atake kupaa, na hawezi tena, hawezi akafurahia ule faraja ya kile kiota.
And there comes a season that the eagle must learn to fly. And it can no longer enjoy the comforts of the nest. It's time for the eagle
Ni wakati wa tai kujifunza kupaa.
to learn to fly. So the mama eagle begins to remove the fur, the feathers, the padding, everything that is comfortable.
Kwa hivyo yule mama tai anaanza kutoa, anaanza kutoa ile manyoya, anaanza kutoa yale manyoya, anaanza kutoa zile vitu vinafanya kuwe na faraja.
Every season of our life,
Kila majira ya maisha yetu, zingine unapata ya kwamba hakuna faraja pale.
some of them become uncomfortable. You know, an eagle,
Au we ni tai,
there he's designed to fly.
wanatamani kupaa.
And sometimes the mother eagle,
Na wakati mwingine yule mamaye tai, hii ndio njia ya kwamba lazima
this is the way she has to get flight out of the baby eagle.
afunze ama kuondoa uoga kwa yule tai ambaye ni mdogo.
That's why she stirs up the nest.
Ndio maana anaanza kuchokora, kuchokoza na kuharibu kile kiota.
She's making it uncomfortable.
Anafanya pale pasiwe na faraja.
And they keep bumping into the sticks.
Wanaanza kukupaapaa pale tu katika miti,
And it makes them uncomfortable.
na inawafanya ya kwamba wasitosheleke.
See, when it's time for you to learn to fly,
Wakati ni majira yako ya kujifunza kupaa, Mungu anatafuta njia ili atoe weke ile hali ya kupaa ndani yako.
God's got to find a way to pull flight out of you. It's in you. It's in you.
Iko ndani yako, haujui.
You just don't know it. So he'll make you uncomfortable.
Kwa hivyo atakufanya usiwe na faraja.
And it says, not only does he stir up the nest,
Kwa hivyo yeye anachokoza, anaharibu kile kiota
fluttereth over her young.
na anaanza pale kuwapepea,
She's blowing on them. And so when they see the mother eagle,
anawapepetea pale. Wakati wanapoona mama tai
she's saying, watch me.
anasema niangalieni,
Christ is in you.
Kristo ako ndani yako.
Everything I did
Kila chochote ambacho nifanya kiko ndani yako, na ninakuonyesha kitu, ninakufanya ya kwamba usiwe na faraja, maana niko ndani yako.
is in you. And I'm showing you something. I'm making you uncomfortable because I am in you. It says she spreadeth forth her wings. Watch. Which there comes a time she literally gets them on the edge of the nest
Ya kwamba anapanua mabawa yake na anawapeleka pale katika ile sehemu ya mwisho ya kiota.
and they get knocked off.
Sasa pale anawasukuma waanguke,
Knocks them off. Knocks them off. And they begin.
na wanaanza.
Watch, it forces them
Kama ataanguka,
to use their wings. It forces them to flap.
ni wakati wake sasa wa kupepea yale mabawa.
But the eagle, Mother Eagle,
Lakini yule mama tai
is with them.
ako na wao.
You're going to go through something, but I'm with you.
Unapitia jambo fulani, lakini niko pamoja nawe.
And it looks like they're going to tumble.
Na inaonekana ni kama itaanguka,
What she does is she bears them up on her wings
lakini ni vile tu anawabeba kwa mabawa yake ili hakikishe kwamba wako salama.
to steady them, to help them, because she knows flight is in them.
Amewasaidia na anajua ya kwamba nguvu za kupaa ziko ndani yake.
And the key to your next season
Na ufunguo wa majira yanayokuja.
You gotta fly.
Wewe lazima upae.
You gotta fly.
Lazima upae.
Can I tell you, your next season
Nikwambie majira yanayokuja ni majira ya kupaa, asi ya kukaa kwenye kiota.
is a flight season, not a sitting in the nest season. I call you out of the nest right now.
Ni wakati wa kutoka kwenye kiota sasa hivi na kutoka kwenye kiota.
It's time for you to fly.
Ni wakati wako wa kupaa.
It's time for you to have the business.
Wakati wako wa kuwa na hiyo biashara.
It's time for you to have the home.
Wakati wako kuwa na nyumba.
It's time for you to be the head and not the tail.
Wakati wako wa kuwa kichwa, asi mkia.
It's time for you to be the head.
Ni wakati wako kuwa kichwa.
I said, and not the tail.
Nasema wewe sio mkia, juu peke yake, wala sio chini.
Above only and not beneath. All right, last thing.
Jambo la mwisho,
I'll shut my folder so you know it's over.
rishiriki pamoja nanyi, nakala zangu zimefika mwisho.
You know, one of my favorite things to watch as a child,
Kutazama kama mtoto,
we used to go find
tulikuwa tunaenda kutafuta
the cocoons of a butterfly,
wale
a willy worm, a caterpillar.
nondo.
Yeah. I mean, you know what a cocoon is?
Ni mnaelewa?
Okay, all right, okay. We used to go find them,
Tulikuwa tunaenda kuna watafuta na tunawaleta nyumbani,
and we'd bring them in the house. We'd put them in a box or a jar
tunaweka kwenye kato na mahali kwa mfuko,
because we know what it looked like
kwa sababu tunajua vile inakaa
before it went in
kabla,
to its cocoon cycle.
kwa sababu ya ule mchakato wake,
Why does a caterpillar
ya kwamba inatokea
go in a cocoon season?
wakati inapitia hiyo mchakato wa kubadilika.
Watch.
Tazama, wakati mmoja
One moment, they crawl.
wanaanza kutambaa.
That's crawling.
Hiyo ni kutambaa, wanatambaa.
They crawl. But watch.
Lakini tazama,
If you saw a caterpillar crawling across the front of the church,
kama utaona anaendelea kutambaa pale katika sakafu ya kanisa,
if you didn't know what it was,
kama haujui ni nini, nikwambia
and I told you, this thing right here,
kwamba hii jambo sasa hivi inaweza ikapaa.
it can fly. You know what you're going to tell me?
Najua vile utaniambia hapana, hiyo kitu kazi yake tu ni kutambaa.
No, that thing crawls. And it's ugly.
Inaendelea pale tu kutambaa,
It crawls and it has no beauty.
inatambaa na haina urembo wote.
Watch.
Tazama.
Now this caterpillar, all of a sudden, goes in a cocoon.
Sasa katapila kwa ghafla inaingia tena kwa kakuni.
The chrysalis goes in the chrysalis season.
Inapitia huo mchakato.
This is called the chrysalis. This is a season you'll go in.
Huo ni wakati ambao unapitia
The mystery
ile ambayo ni siri ya kiwango hiki
of the chrysalis, where you can't see it.
ambao hauwezi
You can't see the change, but it's happening.
ukaona mabadiliko, lakini mabadiliko inafanyika.
You can't see the change.
Hauwezi ukaona mabadiliko, lakini inafanyika.
I said, but it's happening. You can't see the transformation.
Hauwezi ukaona yale mabadiliko, lakini inafanyika.
Oh, but it's happening. See, that's what Christ does.
Unajua kuna kiwango fulani unaichukua kama majira, inaonekana ni wakati wa kufichwa, lakini kile cha ajabu ni
He'll take us in a season. It looks like a hiding season. But what he's saying is, your ugly crawling days are about to be over.
ya kwamba siku ambazo zitaisha tu siku hizo, ya kwamba nitatoka ndani yako, ni kwamba nifanyike nondo, kwa sababu iko ndani yako.
I've got to get out of you that butterfly because it is in you. And all of a sudden,
Na kwa ghafla
you see that chrysalis
unaona sasa hicho kinaanza kutetemeka.
begin to shake. You see, first of all, the head.
Unaona kile kichwa,
Wait a minute.
ngoja tu, ngoja tu,
Wait a minute. What happened to the worm?
kile ambacho kilifanyika
I'm no worm anymore.
kwa yule mdudu, mimi si mdudu tena pale.
Then the wings come out.
Sasa mabawa yanaanza kutokea.
Now, wait a minute. You're telling me I look like this?
Mwambie mimi nakaa hivi,
And now I look like that?
nitakaa vile.
And you're telling me that was in me the whole time?
Pia hiyo imekuwa ndani yangu.
Oh, yeah.
Ndio, ndio iko ndani yako sasa hivi.
Oh, yeah. That's in you right now. If any man be in Christ, hey, he is a new creature.
Aha. Kuwa ndani ya Kristo. Aliye ndani ya Kristo ni kiumbe kipya.
I don't care what the devil says.
Asijali shetani anasema namna gani.
You were born to look like that.
Wewe unapaswa kuwa unakaa vile pale katika mfano ya sura ya Mungu.
In the image of the incorruptible God. He's beautiful.
Linapendeza.
And you're beautiful.
Anapendeza na unapendeza.
You might be in a crawling season now.
Unanipata wakati wa mbani wa kutambaa.
But that season is only a season.
Wa kutambaa ni majira tu.
Never underestimate if you're here.
Wala usinidharau tu.
You're about to come out there.
Nitatokea pale.
Can you shout amen?
Sema amina.
But the only way out of it,
Njia peke yake ya kutoka,
you gotta go through it.
lazima ujue kupitia katikati.
The only way out of it
Njia peke yake ya kutoka
is you gotta go through it.
ya kwamba ni kupitia katikati yake.
So wherever you are today, however you feel right now,
Jeshi namna gani sasa?
one of the most powerful words in the Bible,
Japo maneno ambayo ni ya ajabu yana nguvu katika Biblia
and it came to pass.
na ikatimia.
God is who he says he is,
Mungu anasema yule aliye
and he can do what he says he can do.
na ako na uwezo wa kufanya kile ambacho anasema atafanya.
You might feel like this is a horrible season of your life,
Unaweza jinsi ya kwamba ni kama huu ndio wakati mbaya katika maisha yako.
but can I tell you, the master potter,
Lakini nikwambie, Bwana aliyepangia
he's not done yet.
ya kwamba hajakamilisha,
He's wrought a work on the wheel.
bado anaendelea kufanya.
And when that clay goes up on that wheel, Jeremiah 18, he wrought a work on the wheel.
Wakati ambapo ile udongo unaingia pale katika kile chumba cha kufinyaga.
Have you ever seen clay be worked on a wheel?
Kama ushaiona udongo ukifinyangwa,
That potter has foreknowledge.
huyo mtu ambaye anafinyaga
He knows what that clay's supposed to be.
ako na akili ya kujua huo udongo utafanyika nini.
He knows what you're supposed to be.
Anajua kile ambacho unapaswa kuwa.
And he knows how to make it happen.
Anajua jinsi ya kukufinyaga mpaka akufanye.
And we will go through seasons
Na tutapitia majira,
where when he starts,
lakini wakati anapoongea utaona jinsi vile alivyounda.
you will see the potter. Then he starts pumping the wheel.
Anaanza kukanyaga kile chumba, chombo cha ufinyanzi.
And now the clay starts spinning. The clay starts spinning.
Na sasa ule udongo unaanza kujitengeneza.
You see the potter,
Unaona ule muundo na inapotea.
then he disappears. Then you see him, and he disappears.
Unaona tena inapotea.
There's God. Where are you, God?
Uko wapi Mungu?
He's here.
Ako hapa.
I don't see him.
Simuoni.
But you need to know he's still working.
Lakini unahitaji kujua ya kwamba bado anafanya kazi.
He's still working.
Bado anafanya kazi.
He never stops working.
Hata bado anafanya kazi.
He never stops. Never stops working.
Aache kufanya kazi.
Because he knows the plan,
Maana anajua mpango hata wakati haujui.
even when you don't. Woo! And last but not least,
Ya mwisho na sio iliyo, sio ya maana.
the only way
Njia peke yake ya kutoka ndani yake ni kupita katikati.
out of it is to go through it. Have you enjoyed this message today?
Je, umefurahia ujumbe huu?
Do you feel blessed today?
Je, unajihisi umebarikiwa leo hii?
Hallelujah.
Hallelujah.
Would you stand to your feet today?
Simama kwa miguu yako siku hii leo.
Hallelujah.
Hallelujah.
I pray this word has been a blessing to you.
Omba kwamba neno hii iwe baraka kwako.
Let me pray with you today. Listen.
Acha nikuombee siku ya leo, sikiza.
Wherever you're at today,
Popote ulipo leo hii,
whatever you're going through,
chochote utakachokipitia
it's only a season.
ni majira tu,
It's not the end.
sio mwisho.
Somebody say it's not the end.
Mtu fulani sema sio mwisho.
It's not the end.
Sio mwisho.
God's not done yet.
Mungu hajamaliza.
If it ain't done, God ain't done.
Mungu hajamaliza.
God's always working on something.
Mungu kila wakati kuna kitu fulani ambacho anafanyia kazi.
God's not lazy.
Mungu anafanyia kazi. Mungu si mzembe.
God's always working on something.
Mungu kila wakati anafanyia kitu fulani kazi.
That's why he takes us from glory to glory, from faith to faith, as by the Spirit of God.
Maana anakutoa kwa utukufu hadi mwingine, toka kwa imani hadi nyingine, kwa Roho wa Bwana,
You want gold purified?
ya kwamba utasafishwa, utapitia kwa moto.
It's got to go through the fire.
You want things beautified?
Napata vitu irembeshwe.
Somebody has to paint that. Somebody has to make that.
Fulani lazima atengeneze aunde hiyo.
God knows how to make it.
Mungu anajua jinsi ya kutengeneza.
God knows how to design it.
Mungu anajua jinsi ya kuunda.
So wherever you're at today, please don't be discouraged.
Kwa hivyo mahali ulipo leo, usivunjike moyo au utifinyike
Please don't be depressed. Wherever you're at, He's working all things together for your good.
yote ule uliye. Mungu anafanya mambo yote kwa yote kwa ajili ya wema wako.
Raise your hands this morning.
Inua mikono yako asubuhi ya leo.
Can we just begin to thank the Lord?
Anza tu kwa kumshukuru Mungu.
Good to play, brother. As my dear brother plays the piano. Come on, let's just take a few moments here.
Chukua tu muda mchache.
God, you're taking us from glory to glory.
Toa kwenye utukufu mmoja hadi mwingine.
Oh, it's only a season.
Ni majira tu, majira tu.
Come on. God said, I'll give you beauty for your ashes,
Wasema kwamba nitakupatia urembo badala ya majivu.
the oil of joy for mourning. Lord, I believe for the oil of joy for mourning, beauty for ashes, beauty for ashes.
Nyama mazi uzuri kwa majivu.
Oh, He knows where you are.
Anajua mahali ulipo,
He knows where you are.
anajua mahali ulipo.
Yes, you can singers, you can come.
Nyama
He knows where you are. He cares for you this morning.
anakushughulikia asubuhi leo.
Just let the Lord, let Him just kind of rest on you for a moment. Jesus, you're wonderful. Thank you, Lord. Holy Spirit, have your way, have your way, have your way.
Roho Mtakatifu kuwa na njia yako.
Oh, we bless the Lord, oh my soul, and all that is within me.
Bariki Bwana, bariki Bwana vyote vilivyo.
Come on, let's just bless His name. Come on, take a few moments.
Achukua muda mchache na ulibariki jina la Bwana.
I know it's late, but just come on, take a few moments to bless the Lord.
Chukua wakati, bariki Bwana.
Come on. Come on. The devil said you ain't going to make it.
Shetani alisema kwamba hautaweza,
But he don't get the last word.
lakini hana neno la mwisho.
I hear God.
Nasikia Bwana sema kwamba utaweza,
He said you're going to make it. He sees you on the other side.
anakuona upande ule mwingine.
This is not the end.
Huu sio mwisho.
God's just getting started.
Mungu anaanza tu.
Oh, come on, raise your hands. I'm going to pray over you here. Just let the Lord marinate on you for a moment.
Mikono ya kwamba Bwana mazagebele, wacha Roho Bwana atembee ndani yako.
Just let His Spirit move on you for a moment. Let God right some wrongs in your life. If you're in here today
Kama uko hapa
and you have never given your life to Jesus,
na hujawahi toa maisha yako kwa Yesu,
you have never said yes to God,
haujawahi ambia Mungu ndio,
this is your day.
hii ni siku yako, huu ni wakati wako, huu ni wakati wako.
This is your moment. This is your time. If you're not saved,
Kama hujaokoka,
make the best decision you'll be glad you made.
fanya uamuzi wa maana. Utakuwa na furaha ya kwamba umeamua.
I invite you to come down front. Meet me up here at this altar,
Njoo kwenye madhabahu haya.
and we will pray with you.
Kama uko pale na hujawahi okoka, hujawahi patia Yesu Kristo maisha yako, njoo hapa mbele kwenye madhabahu haya, nitaenda kuomba pamoja nawe.
Today is the day of salvation.
Siku ya leo ni siku ya wokovu.
Now is the appointed time.
Wakati huu ni wako, njoo hapa mbele.
You can't run from God anyway.
Huwezi kutoroka kukimbia kutoka kwa Mungu.
If He won't find you here, He'll find you somewhere else.
Atakupata hapa, atakupata mahali pengine.
Come on, raise your hands. Let me pray over you. Father, right now,
Na mikono yako tunapoomba Baba sasa hivi, tuma Roho wako Mtakatifu,
I sense your Holy Ghost moving amongst the people.
tembee katikati ya watu wako.
Lord, I thank you today.
Hakushukuru siku ya leo.
You're going to put on the garment of praise The spirit of heaviness.
Sababu ya roho wa uzito kwamba unaenda kutoa na kuweka roho ya sifa
I loose over these people today
ya watu hawa siku ya leo,
the power to move forward.
nguvu za kwenda mbele.
I lift off heaviness today from them.
Naondoa uzito kutoka kwa leo.
I speak a word of encouragement over them today.
Na nena neno la kutia moyo kwao siku
That there is a lifting off of you today.
ya kwamba kuna kuinuliwa kwa ajili yako, kuna kuinuliwa juu kwako siku ya inuliwa siku ya leo.
There is a lifting off of you today. Oh, be lifted today. He's a lifter today.
Yeye ni ambaye anainua siku ya leo.
He's a lifter today.
Yeye ni muinuaji siku ya leo.
So rejoice and be exceedingly glad.
Kwa hivyo furahia katika upendo usio na mwisho.
God is working all things
Bwana anafanya mambo yote kwa ajili ya wema wako.
for your good. This is your season.
Haya ni majira yako, wakati wako ndio.
This is your time. Be encouraged.
Jipe moyo
I speak strength over you now
na nena nguvu juu yako sasa hivi, na nguvu ziwe juu yako.
and the power of endurance. I pray over your eyes.
Naomba juu ya macho yako uone kwa macho ya imani
You see with the eyes of faith, that the eyes of your understanding
kwamba macho ya kuelewa kwako yatatiwa nuru, kwamba utaona
would be enlightened, that you would see and know what is the hope of his calling, that you would know through the eyes of faith,
ambacho ni tumaini la mwito wake, kwamba utajua macho ya imani pitia kwa roho wako na si hisia zako,
through your spirit and not your senses, that God can handle it.
kwamba Bwana anaweza shughulikia.
God's taking care of it.
Bwana anashughulikia.
And this is a new day.
Na hii ni siku mpya.
I'm going to rejoice.
Utafurahie, utafurahie
You're going to rejoice. Starting right now.
sasa hivi. Shetani
Come on, you might have been sad this morning, but you're rejoicing now.
afurahie sasa.
Come on, put your hands together.
Piga makofi,
Come on, shout unto God with the voice of triumph.
pigie Bwana shangwe na sauti za ushindi.
Come on, clap your hands, all ye people.
Pigeni makofi yenye watu, pigeni makofi yenye watu.
I said, clap your hands, all ye people. Shout unto God with a voice of triumph.
Pigie Bwana shangwe na sauti za ushindi.
Clap like it's yours.
Piga makofi.
Shout like it's yours.
Oh, shangilia kama ni yako.
Clap like the door's already open.
Oh, piga makofi.
Shout like he's already home.
Oh, fanya shangwe ni kama imefanyika.
Shout like it's already done.
Fanya shangwe ni kama yes.
Somebody hop up and down like it's already done. Come on, shout like it's already done.
Piga kelele kama umepokea.
Oh, let the children rejoice.
Piga kelele ukifurahia.
Be glad, ye children of Zion.
Wow, haleluya.
Be glad.
Kuwa na furaha.
Let the oil of gladness be on you today.
Wacha mafuta ya furaha yawe juu yako.
Be freshly anointed with the oil of gladness.
Wacha mafuta ya shangwe yawe juu yako.
No more sadness.
Hakuna tena
Smiles only. Joy unspeakable
furaha isiyoweza kusemeka na utukufu mwingi uwe juu yako.
and full of glory be upon you now. Let the oil of joy and gladness be on you now.
Wacha mafuta ya shangwe na furaha iwe juu yako sasa.
For the joy of the Lord is my strength.
Ya Bwana
The joy. Somebody run the place of the Lord. Is my strength. I said the joy of the Lord. I said it's yours. I said it's yours. Hey, somebody ought to run. I said somebody ought to run. Hey, hey, hey. Woo! Somebody shout. Say, I got the victory.
Sema niko na ushindi.
And ain't nothing the devil can do about it.
Anajua hakuna chochote shetani anaweza kufanya.
Because this is my time for my thing, from my God.
Maana ni wakati wangu, wakati wangu toka kwa Mungu wangu.
Because the joy
Maana furaha. Hey, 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 hey. Hey, hey, hey,
In the chamber. And I got to preach again. Woo! Hey, I've given everything. I emptied out. Have you been blessed today?
Je, umebarikiwa siku ya leo?
Woo! Yeah. Whoa. I got the joy. I got the joy. You got the joy. You got the joy. I got the joy. I got the joy. Come on, tell your neighbor. Joy. I got the joy. Come on, act like it. Well, shout unto God one more time. Ha ha. Ha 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 ha. Well, well, well. Aren't you glad? Aren't you glad you came to church this morning and you didn't stay home? I got the joy, I got the joy.
Nina furaha, nina furaha.
Oh, I got the joy, I got the joy.
Furaha.
Oh, I got the joy, I got the joy. Hey! Hey! The world didn't give it to me, and the world can't take it away. 'Cause I got the joy. Who's got the joy? How many's gonna leave here with some clout in your shout?
Wapi wako na furaha?
Hey! Let me hear a big, come on, give me a big hey! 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 Oh yeah! Oh yeah! Woo! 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 Well, Apostle, I gave everything I had. You are a blessed man. Hey, you trying to get me to keep on preaching, brother? I can tell. You're agitating my Holy Ghost, want me to run. If I didn't have another service, I'd go till I passed out. I'd give your blessed people. Did y'all enjoy that word today?
Watu ambao wamebarikiwa.
Wasn't it good?
Barikiwa.
That's because God is good all the time.
Mungu ni mwema kila wakati, kila wakati.
All the time. God is good all the time.
Bwana ni mwema kila wakati.
Surely goodness and mercy follow me all the days of my life. God is so good. He is so good.
Bwana ni mwema. Bwana ni mwema.
I want you to leave here today feeling like you feel right now. When that alarm clock goes off tomorrow morning, time for you to go to work, you remember what you received in here today.
And say, I got something. I got something.
Pata kitu. Pata kitu.
I got it in my spirit. It's way down deep.
Pata kitu ndani yangu, anatiririka.
It's way down here.
Ndani yangu anatiririka.
Because the weapons of my warfare, they are not carnal, but they are mighty through God to the pulling down of strongholds.
Vita ambavyo silaha za vita ndani yangu ambazo zina nguvu ndani ya Kristo, ambazo kushusha ngome chini.
I can stand against the devil. Yeah.
Ndio, kwa jina la Yesu.
In Jesus. Give the Lord another shout.
Patie Bwana kelele sana.
Come on. Praise, praise him, praise him, praise him with the Kayamba, praise him with Nyatiti.
Praise him in Marenga, praise him with Kayamba, praise him with Nyatiti, praise him with Wadede.
Hey!
Marenga,
Kalengale, Kalengale, Kalengale.
Marenga, Marenga, Marenga.
Hey! Oh my good God. Come on, let's celebrate. Let's celebrate. Let's celebrate. Let's celebrate. To be honest with you, Pastor Greg,
Kwa wazi nawe Pastor Gray,
it is long since I've seen an American preach like this.
ni kipindi kirefu kuona mzungu kuhubiri jinsi hii.
I think you're one of those, my brothers, who got lost somewhere in America. This is how we preach here. This is how we do it here. I thought you are out of sleep. Oh, my Jesus.
Naam Yesu wangu.
Hey! Give him a dance.
Pe Bwana mkucheza.
Give him a dance. Come on, praise the Lord. Give him a shout. Oh my God. Turn to 3, 4, 5 people. Give them I-10 and tell them it's only a season. It has only be a season.
Patia watu
It is nothing more than a season.
waambie
It's all a season.
hilo
And it's over. It's over. It's over. It's over. Joy. Joy. Joy unspeakable. Joy. Oil of joy. Oil of joy. Oil of joy. Oil of joy. Receive in the name of Jesus. Oil of joy. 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 A season of laughter. A season of laughter. Receive in the name of Jesus. Laughter. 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 Joy. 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 And laughter.
Laughter. In the Holy Ghost. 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 In the Holy Ghost.
Roho Mtakatifu.
In the Holy Ghost.
Damu ya Roho Mtakatifu.
Oh Jesus.
Naam Yesu.
Oh my God.
Naam Mungu wangu.
Oh my Jesus.
Naam Yesu wangu.
You know, I've been going through scriptures
Nimekuwa nikiyasoma maandiko nikatambua
and I found scriptures
maandiko
that have turned my life around.
ambayo yamebadilisha maisha yangu,
And I'm so glad that this man had God.
na nina furaha kwamba huyu mtu wa Mungu, maana
Because one of the decisions I've made
mojawapo ya maamuzi ambayo nimefanya
of late in my life
hivi karibuni,
is irrespective of the situation,
kando na hali,
I must hear
lazima nisikie Mungu.
God. And you know what?
Na unajua, nikajiambia, mtu wa Mungu, umenihubiri, maana majuma machache yamepita, nilikuwa naomba, nilikuwa nangoja Mungu
I said to myself, man of God, you have preached to me. Because a few weeks ago, I was praying, I was waiting on God for almost 3+ weeks.
kama majuma matatu hivi na kichwa, kuomba, nikiomba, nikifunga,
Fasting, praying. And I read the scripture.
na nikasoma andiko, si mara ya kwanza, lakini Bwana akafungua macho yangu.
Not the first time, but the Lord opened my eyes. The Bible says, somewhere in the book of Jeremiah chapter 32 or 31,
Biblia inasema mahali fulani katika kitabu cha Yeremia 31 ama 2, mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu pale, inaongea juu ya Yeremia
the first, second, and third, talks about Jeremiah being in the citizen, being jailed.
kuwa pale amewekwa korokoroni.
He's in prison. And the Bible says, and the word of the Lord came to Jeremiah,
Biblia inasema na neno la Bwana ikamjia Yeremia ikisema,
saying, where are you? Go to that, what? Appeared saying, I've loved. Go to verse 3. Go, which also go there. I've loved you, everlasting love. Chapter 32, please. Chapter 32, please. Read there.
In the 30th year of Zedekiah
Verse 2 says,
the king of the Babylonians besieged Jerusalem. Jeremiah the prophet was shut up in
read from, and Jeremiah the prophet. Read from there.
and Jeremiah the prophet was shut up in the prison.
Where? What did they do to him? But together with all that, the word of the Lord.
Came to him.
Then I jump to the next verse, to the next chapter, which is chapter 3, chapter 33 rather.
Ruka kifungu kile kini cha 33.
It says, the word of the Lord came the second time. While he was where?
Still shut up.
While he was where? When I read this scripture, I said, a situation may decide to change or may decide not to change.
Nasema hali inaweza kubadilika ama ikose kubadilika,
It will not change my environment.
haitabadilisha mazingira yangu.
Wherever I will find myself, I shall access the word.
Mahali ambapo nitajipata ya kwamba nitapata neno, kwa sababu hicho ndicho kilicho na maana.
Because that's all what matters. Have you heard what I've said?
Umesikia vile nimesema?
Because it's just a season.
Kwa sababu ni majira.
Don't miss the word because of a season.
Usikose neno kwa sababu ya majira.
Usikose neno. Wafunge na watupe funguo. Neno la Bwana likamujia mara ya pili kwa ile situation. Haja kushindia kusema hali yangu haibadiliki, huyu Yesu atawahi nisaidia nini? Kuwa kama the three Hebrews boys. Either akusaidie ama akose kukusaidia, msimamo ni ule ule ya kwamba Yesu ni Bwana. Either hali ibadilike isibadilike, msimamo ni ule ule ya kwamba Yesu habadiliki. Sema Yesu habadiliki. Yeah. Cheni tutoe sadaka. Mwambie mwenzako kutoa sadaka. Yes.
Tofauti moja ya kanisa ya kuokoka na hizo zingine ni kuchelewa kidogo. Those who have been following us online, the Lord bless you. Thank you so much. You are a blessing. Amen. Bwana Yesu.